بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi ya kitab Talkhisu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam cha al-Allama al-Fakhama Muhaddith al-Asr Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Aina tawaqqafna? Tuliishia wapi? Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema al-Allama al-Albani rahimahullah, al-iftirashu wal-iqa'u baina as-sajdatayn, kukaa kikao cha iftirash na kikao cha al-iqa'a baina ya sijida mbili. Qala rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema rahimahullahu ta'ala, mas'ala nambari ya 108, thumma yarfa'u ra'sahu, kisha ananyanyua kichwa chake. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha ananyanyua kichwa chake, mukabbiran, hali ya kuleta takbira. Wa hadha wajibun, na kufanya hivi ni wajibu. Huna fihi mas'ala muhimma, wamekhtalifiana ahlul ilmi katika swala hili. Shekhe hapa anasema ni wajibu. Ni wajibu kwa nani? Kwa imamu akiwa anaswalisha, na nani? Munfarid, mwenye kuswali peke yake, ni wajibu lazima hii alete hii takbira. Lakini ahlul ilmi wakakhtalifiana kwa maamuma, mwenye kuongozwa. Je, maamuma itamwajibikia yeye kuleta takbira Au itamtosheleza takbira anayoleta imamu? Wakakhtalifiana ahlul ilmi, wapo waliosema kwamba ni wajibu kwa wote na wapo waliosema itakuwa ni wajibu kwa imamu. Na kuwa kwa wajibu kwa imamu ndio kutakuwa wajibu kwa maamuma. Kwa maamuma kutakuwa wajibu kivipi? Wanasema man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, kile ambacho hakitimii wajibu isipokuwa kwa hicho, basi na kitu hicho kinakuwa ni wajibu. Wakasema maamuma hawezi kutambua intiqalat zile za imamu, kwamba imamu anahama hapa anaelekea hapa, anahama hapa anaelekea hapa, basi na kuleta takbira. Kwa hiyo wajibu huu utatimia kwa takbira ya imamu. Kwa maana akasema man la yatimu alwajib illa bihi fahuwa wajibun. Sawa? Naam. Kwa hiyo shekhe anasema kisha tunanyua kichwa chake hali ya kuleta takbira, na hili jambo ni wajibu. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi katika masala nambari 109 akasema wayarfa'u yadayhi ahyanan, na atanyanyua mikono yake baadhi ya wakati. Hapa anazungumzia baina sijidataini, watu waelewe mazungumzo ya hapa, baina sijidataini, baina sijida mbili. Kwa hiyo masala haya ya 109 pia kuna maelezo baina ya ahli ilmi, pia jambo hili la khilaf baina maulama. Khilafu yake imekuja, wapo wanaosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupatapo kunyanyua mikono isipokuwa katika sehemu nne tu. Sehemu ya kwanza katika takbiratul ihram, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono, na anasema sehemu ya pili kuelekea katika rukuu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta takbira na akanyanyua mikono. Na anasema sehemu ya tatu kutoka katika rukuu, na anasema sehemu ya nne kutoka katika atashahhud al-awwal kuelekea katika rakaa ya tatu. Wanasema sehemu hizi nne tu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono. Hakuna sehemu nyingine iliyothibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono hali ya kuwa ni mwenye kuleta takbira. Kwa ndio maana wao wanapinga, wanasema haifai ukatoka katika kikao kile ukaja juu ukanyanyua mikono, kwa sababu haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa katika atashahud al-awwal. Ikiwa si katika tashahud al-awwal, ikiwa ni kikao baina sijida mbili, haifai kunyanyua mikono sehemu hiyo. Kauli yao istadili nayo ni hadithi ya Ibn Umar iliyokuwa katika Sahih al-Bukhari. Ametaja maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono, akataja maeneo manne tu. Wanasema hili halikuthibiti, na wapo wanaosema hili limethibiti kwa umum ya hadithi ya Ali iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono katika kila jambo ambalo linamfanya anaelekea chini na anarudi juu. Katika kila jambo ambalo analeta takbira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono. Hawa wakasema itafaa kutoka katika sijida mbili isiyokuwa tashahudi al-awwal, ukaja juu ukanyanyua mikono. Kwa sababu gani? Wanasema hadithi hii ya Ali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono katika kila alipokuwa anakwenda chini na anaponyanyuka juu, au kila mwanguko au kila mnyanyuko, alikuwa akinyanyua mikono katika kila takbira. Kwa wanasema wao katika kila sehemu ambayo inaitwa takbira mtu atanyanyua mikono. Wasahih kama alivyosema al-Allama al-Albani wallahu a'lam kwamba ahyanan, baadhi ya wakati akitoka katika kikao baina sijida mbili atanyanyua mikono, wallahu a'lam. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, mas'ala ya 110 akasema thumma yajlisu, kisha atakaa mutma'innan, hali ya kuwa ni mwenye kutulizana, hatta yarji'a kullu 'azmin, mpaka urejee kila mfupa, ila mawdhihi, mpaka ila mawdhihi, sehemu yake, wa huwa ruknun, nalo hilo ni nguzo. Utulivu katika swala ni nguzo, na ndio maana yule ambaye hana utulivu katika swala, swala yake ni nini? Batil, inabatilika.
Tunatakana makini katika swala. Na kwa sababu hii ndio maana masufi wanakuchapeni masalafi, wanasema mnafuata fitra hamna utulivu, lakini hawatambui, wanapeleka jambo ambalo si sehemu yake, wanashukulia tu kama lilivyo. Hana maarifa masufi, masufi wazushi, hana maarifa, wanasukuma tu. Qala, akasema rahimahullah, masala nambari 111 akasema wayafrishu rijlahu al-yusra, na ataukunjua mguu wake. Wayafrishu rijlahu al-yusra, na atautandika mguu wake wa kushoto. Fayaqudu alaiha, ataukalia juu yake. Wa hadha wajibun, na jambo hili ni wajibu. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 112 akasema wayansibu rijlahu al-yumna, na ataunyanyua mguu wake wa kulia. Atafanya vipi? Nataka tuone mfano kidogo. Sasa tuoneshe mfano. Kikao baina sijida mbili, miguu inavyowekwa. Na atanyanyua mguu wake wa kulia, mguu wa kushoto atautandika, ataukalia juu yake. Naam. Jazakallahu khairan. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi katika masala nambari 113 akasema wayastaqbilu bi asabi'iha alqibla, na atavielekeza vidole vyake qibla, vitaelekea qibla. Kisha akasema katika masala ya 114 akasema wayajuzu al-iqa'u ahyanan, na inafaa, wayajuzu al-iqa'u ahyanan, na inafaa kikao cha al-iqa'a baadhi ya wakati. Aha, tuoneshe ustadhi al-iqa'a kigeni hicho pengine kwa lugha hii kwa baadhi ya watu. Visigino vyote vinyanyuke kisha anakalia. Hii baina sijidataini, sio katika at-tashahhud, sio katika tashahudi ya kwanza wala ya pili, la, baina sijidataini. Ameenda sijida ya kwanza, amerudi hapa, rabbi ighfirli rabbi ighfirli, anaweza kakaa hiki ahyana, baadhi ya wakati imethibiti, kisha anakwenda kwa sijida nyingine. Mtu asije kakaa hiki, baadhi ya watu wanakaa hiki katika tashahudi ya kwanza anakaa hiki, la, makosa. Hiyo ndo al-iqaa, al-iqaa. Naam. Kwa hiyo anasema Sheikh, wayajuzu al-iqa'u ahyanan, na inafaa kukaa kikao cha al-iqaa baadhi ya wakati. Wa huwa, nayo hiyo iqaa, an yantasiba, ni kunyanyua, ala aqibaihi, juu ya fundo zake, wa suduri qadamaihi, na matumbo ya miguu yake. Fundo zake zinanyanyuka juu kama tulivyoona, kisha nazikalia matumbo ya miguu hayo katika vidole hapo chini hapo katika nyayo. Yapi haya? Haya, kwa haya ya matumbo ya miguu yake. Kwa visigino mtu juu atakalia, kisha matumbo yatakuwa chini hivi, na akiweza basi vidole vyote vikae chini hivi vielekee kibla vyote, akiweza. Akiwa hawezi sawa. Wa huwa, nayo hiyo al-iqa'u, an yantasiba ala aqibaihi, anyanyue fundo zake za miguu, wa suduri qadamaihi, na matumbo ya miguu yake. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi alayhi, masala nambari 115 akasema wayaqulu fi hadhihi aljilsa, na atasema katika kikao hichi. Kuna faida tumeitoa muhimma katika darasa iliyopita upande wa lugha, upande wa sarf. Tafurahi sana mtu mmoja akitufafanulia kidogo katika aljilsa. Aljilsa tulisema kuna tofauti baina aljilsa na aljalsa, tukatoa tofauti na tukatoa Inavyokuwa. Nani atatupa ule tofauti? Wanachuoni wanasema alilmu ma dakhala ma'aka alhammam, elimu ni ile iliyoingia pamoja na wewe chooni, kile ulichokihifadhi katika kichwa kile, alafu kinataka chooni kinakafanya haja zako, kinakuwa kipo kwenye kichwa kile tulia, ile ndio elimu hii. Lakini kitabu kakiacha, ukasoma kitu katika kitabu kisha kiacha pale pale kwa kitabu. Ndio ile unakuja kutokezea siku moja uko hapa mbele umekaa una kilemba kizuri, madevu, kanzu inang'ara, salafi. Hapa mkhutubu anadharurika hapo, anaambiwa bwana khatibu bwana amesema hawahi, hebu panda ustadhi kidogo, unaanza kutoka na majasho. Huna kitu kichwani. Haitakikani talibu ilmi kwa kama hivi. Talibu ilmi inatakikana ahifadhi taarifat, ahifadhi maalumat, ahifadhi masail, ahifadhi aqwali za ahlul ilmi, ahifadhi hadithi zilizozungumzia al-ahkam, ahifadhi ayati zilizozungumzia al-ahkam. Na pia wanachuoni wanasema mwanafunzi akasoma kitu katika kitabu, mathalan wanasema hata kama upande mfano wa nahau, ikawa yeye ana udhaifu kidogo katika nahau, akapitishwa ibara kisha akaitia shakli ile ibara, halafu ibara kama ile akaikuta mbele pia akataka tena kuitia shakli, anasema ni mzembe. Kule nyuma kashaitia shakli, halafu mbele na kuitia shakli ibara kama hii. Au kasoma neno kaliandika tafsiri, halafu hataki kulizingatia tafsiri aliandika na kama ni kwenye kitabu, ile ile tafsiri yake mpaka kaangalia kwenye kitabu, mbele kutana neno lile lile mpaka anataka kuandika tena halijui tena. Huu ni uzembe, huu ni uzembe. Tulisema hapa, tunarejea tena, kisha tulifuta mbele tutauliza tena. Tulisema tukisema jilsa tukasema ni masdar hay'a, na tukisema jalsa ni masdar marra. Tukasema mfano nikisema jalastu jilsatan hasanatan, sawa, nimekaa kikao kizuri, nabainisha ile hay'a, ule mweko ule kikao. Lakini nikasema jalastu jalsatan wahidatan, nabainisha ile mara niliyokaa kile kikao, nimekaa kikao kimoja tu, sijazidisha. Hii ndio aljilsa wa aljalsa. Jilsa ala wazni fi'la wal jalsa ala wazni fa'ala, ismu masdar hay'a wa masdaru marra katika sarf. Maana darasa iliyopita tulisema vijana someni lugha, kwa sababu lugha ya Kiarabu unapoijua ndo ala, ndo silaha ya kukusaidia katika vitabu. Unapokuwa huna lugha ya Kiarabu, basi na kwa vitabu zote vinakupiga chenga katika kutafsiri ibara. Na jambo la muhimu katika masomo haya ya lugha, inatakikana mtu akamie zaidi ajue lugha ya Kiarabu hiyo mazungumzo, kisha ajitahidi awe na mufradati katika kichwa, asiwe na yale maneno ambayo yanatumika tu katika mazungumzo, akakutana katika kitabu neno la mshinda. Inatakikana awe na mufradati katika kichwa, kisha ajitahidi ajue nahwu na sarfu. Vitu hivi vinamsaidia katika vitabu. Ama balagha niongeza tu. Hata katika somo la Qur'an tafsiri, ahlul ilm wanasema katika masala ambayo anayataja ahlul ilm, mwanafunzi hatakikani asome Qur'an tafsiri kama hajui lugha ya Kiarabu, kwa sababu itabidi kila aya tafsiriwe, kila aya tafsiriwe. Ndio hilo tatizo. Unakuta mwanafunzi anaandika tafsiri mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu, kitabu za peni. Hili ni tatizo. Kwa sababu yote kitabu asomeshwe na mwalimu wake, miaka nenda miaka rudi na mwalimu wake. Ndio maana unakuta mtu anaweza akasoma miaka 40, lakini ukampelekea risala ambayo yeye hajasoma, msomeshe hii nakuta inamshinda. Tatizo la kuja hapo, hana ulumul ala, hana masomo ya ala, hana silaha ya kumsaidia katika vitabu. Tatizo. Na hili tatizo linatokana na walimu. Mimi nimetokea huku nyuma kusoma kama hivi misikitini. Mwalimu anaweza akakusomesheni matabu yanafika 40 mshamaliza. Mshalifahamu? Ukiletewa kitabu kinafanana kama kile na cha tauhidi, lakini mtofautiana ibara kidogo tu kinakushinda. Na hivi inakuwa mwalimu mwenyewe udhaifu wake, yeye mwenyewe hajatokea katika misingi ya kuchipuliwa, kupewa misingi ya kielimu. Ndio maana anafunza anapeleka vile vile. Anaenda kwanza msikitini kusomesha, anasomesha ahkamul janaiz, mutawalat. Wakati wanachuoni wanatahadharisha kusoma mutawalat kwa mwanafunzi, sababu hakuna taasilu ilmi. Na Abu mmoja alizungumza katika mahadhara yake, mimi nakumbuka, mimi nilikuwa sipo, lakini hapa alikuwa anasikiliza. Ni kweli ahlul ilmi, hakuna mwanachuoni anamnasihi mwanafunzi kusoma mutawalat, hakuna. Yani taasilu ilmi hii taasil hii misingi ya elimu inapatikana katika vitabu kama hivi vidogo. Ukijikita kusoma vitabu hivi mpaka ukavielewa, Itakuwa umedhibiti misingi ya kielimu. Na wanasema wanachuoni katika kila fani, jitahidi ala alaqal ufike vitabu vinne ambao ni mukhtasar mukhtasar, lakini vilivyojitosheleza. Mfano katika nahwu wanasema, mfano tunasoma matn al-Ajurumia, sawa, ile mukhtasar kaijitosheleza, hajaweka baadhi ya ziadat basi, lakini nahwu ndio ile ile. Utaenda kuikuta nahwu katika Qatrun Nada, mubtada huku na mubtada huku ndio ile ile, khabara huku na khabara huku ndio ile. Kule utakuta mata yuhdhafu al-mubtada, mata yuqaddamu al-khabaru ala al-mubtada, unakuta kama ziada tu wewe unashukua. Kwa unakuta ukishadhibiti hii matn al-Ajurumia kule ndio unatiririka. Kwa mfano ukasoma matn al-Ajurumia, ukaja ukasoma Mutammimatul Ajurumia, ukasoma na Alfiyat ibn Malik, wewe kwenye nahwu kama kweli umeelewa vitabu hivi, kitabu chochote akuletea mtu cha nahwu utamsomesha, wala hakuna shida. Katika sarfu hivyo hivyo, ukasoma bina al-asasi mfano, ukasoma as-sarfu as-saghir, ukasoma ile wanaita Shadha al-Arf fi fanni as-sarf, ukaisoma ile wewe ile sarfu, alhamdulillah, kama kweli umefahamu. Lakini kwa unakuta linalozidi hapo ujuzi wako wa lugha ya Kiarabu, ukakuta kitabu umeletewa, ukakuta neno geni, basi ukarudi kwenye kamusi mwenyewe unaweza kusoma, imetafsiriwa ukaelewa maana, unarudi unaenda kusomesha, basi hiyo ndio ziada. Lakini misingi aliyosema ushapata. Kwa hiyo ndio maana kwamba kule juu kuna buhurul ilmi, ukishakuwa na misingi unaweza kuingia mwenyewe. Wewe unasomesha mtu Bulughul Marami, unamwanzisha mwanzo kwenye hadithi, unamsomesha Bulughul Marami. Sasa baada ya Bulughul Marami, sababu ile ni fiqh ya kihadithi, ukamsomesha kitabu gani kingine cha fiqh? Au mtu anaanza kusomesha Sahih Bukhari, mtu anajisikia fahari kabisa Sahih Bukhari, la, hakuna tahsilul ilmi. Wakati ukisoma Arbauna Nawawiyya, kisha kuja kusoma Umdatul Ahkam, kisha kusoma Bulughul Maram na Riyadhus Salihin, hadithi zote za katika vitabu hivi kusoma hivi vinne, nyingi zao na Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Ukishajua lugha ya Kiarabu, zile ziada ambazo wewe huzijui pengine hadithi, maskini unarudi kwenye shuruhat, sharh za ahlul ilm, unaangalia maneno ameyatafsiri vipi, au unarudi katika sharh katika YouTube zipotele, unaangalia mwanachuoni hapa katafsiri vipi, basi. Au unarudi kwenye kamusi unaangalia maana ya maneno na muradi wake ulivyokusudiwa, basi lugha yako ya Kiarabu. Hii ndio tasilul ilm. Au katika wanasema katika fiqh, mfano katika madhehebu ya Kihambali, ukasoma Akhsaru al-Mukhtasarat, kisha ukaja kusoma wanaita ile Dalilu Talib au anaita Umdatu Talib, kisha ukasoma Zadul Mustaqni, kisha ukasoma Rawdul Murbi. Katika fiqh ya Kihambali basi wewe kitabu chote cha fiqh unamsomesha mtu madhehebu ya Kihambali, kwa sababu unakuta zile mufradati wanazozitumia zile, kwa sababu haya madhhab unakuta wana mufradati zao, unakuta hawamepokeka nazo, wengine hawana, yani hawamepokeka nazo wanazitumia hivi, wengine hazitumii hivi. Ukishajua zile tu unakuta basi unamsomesha mtu. Kwa hiyo usul fiqh ndio hivyo, kwa hiyo vitabu vinne vinne tu, mukhtasar vinne vinne katika kila fani, ukidhibiti uzuri na shekhe ambaye kakusomesha uzuri kwa mpangilio, ukaona jua lugha ya Kiarabu, basi somo kitabu chote tunamsomesha mtu. Lakini sasa watu hili maskini walimu wanaposomesha ndio mtihani, unakuta huo mtihani. Sometimes mwalimu anakuwa katokea kwenye misingi, ima anakuwa mchoyo, hataki kuwasomesha wanafunzi, siku zote anataka wanafunzi wakeke chini yake yeye, wamuulize swali yeye, wasiwezi kupekua mambo. Unakuta kama ile mambo Muhammad al-Imamu hivi wafuata, wathika hivi wafuata, ukipoiwa wathika husoma huwezi. Ndio siku moja kijana mmoja alikuwa anamwambia, naambia wewe unasema Muhammad al-Imam amefanywa jarh na Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid, lakini tukikwambia hiyo hiyo kauli ya Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid katuletee iko wapi? Hujui hata tafute wapi. Sasa huo mtihani kumbe kafikia Sheikh wake yeye kafuata, ndio huo mtihani. Walijitahidi sana katika masomo ya lugha, muhimu sana. Kwa hiyo Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wayaqulu fi hadhihi aljilsa, na anasema katika kikao hichi, Allahumma ighfirli, e Allah nisamehe, warhamni, na nirehemu, wajiburni, na Allah subhanahu wa ta'ala niunganishe. Ibara wajiburni nilipopita nimekumbuka kitu. Kuna mjadala unaendelea kwenye YouTube kule, mkenda mkifuatilia mtaupata. Kuna mmoja amemtoa mwenzake makosa ya lugha, kamijana akamtoa mwenzake makosa ya lugha. Unifahamu? Sasa na yule mwenzake kaja na yeye akamtoa makosa ya lugha. Sasa nilicheka sana. Yule mtu mwenzake mwanzo makosa ya lugha, kapata sijui matatu sijui mawili. Yeye mwenzake kaja na karibia msikiti mzima huo. Kisha neno hili alipokuwa anafundisha Manhaju Salikin alipolipita wajburni, anasema na unilazimishe. Sasa anaweza kulazimisha nini kula ugali? Huo mtihani huo. Katika South Africa huko Dar es Salaam. Anasema wajiburni, na uniunge. Mambo ambayo yale ya mwanadamu yamevunjika kwake yeye, anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaunganishe yale mambo kwake yeye, ayaunge au ayatengeneze. Naam.
Wajiburni, na uniunge Allah subhanahu wa ta'ala, warfa'ni, na uninyanyue daraja, waafini, na unipe afya, warzuqni, na uniruzuku. Hii ni dhikri ambayo mtu anaisema baina sijidataini. Hii ya kwanza anasema, akitaka anasema hii. Kisha mbele Sheikh akasema katika masala ya 116 akasema wa inshaa, na akitaka huyo anayeswali, qala, atasema rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Hii inatosheleza. Sasa hii dhikri ya mwanzo hiyo wamekhtalifiana ahlul ilmi katika kusihi hadithi yake. Hii tulioisoma huku, Allahumma ighfirli warhamni wajburni, hii tulioisoma, wanachuoni wamekhtalifiana katika kusihi kwake hadithi. Wapo waliosema hadithi hii ni hasan na wapo waliosema hadithi hii ni dhaifu, haijafikia daraja ya hasan. Kwa tutaka huyu mtu akiona zile hoja ambazo alizozitoa wale ambao wanasema hadithi hii ni hasan zimemtosheleza, basi atafanya hivyo, na akiona kwamba hoja zao zina nguvu, hadithi ni dhaifu, atatosheka na hii ya mbele. Na pia tutambue kwamba hii ni mukhtasar. Sheikh anataja kiikhtisar sawa, anaotaka saa ziada hizi adhkar zilizokuja hizi, basi arudi katika ile sifati salati nabii, Sheikh azeka kwa ukunjufu mpana, au tukija kitabu kingine pia tutaona, kila tukienda mbele sababu tunapiga hatua tutaona inshallah. Thumma qala, kisha akasema katika masala ya 117, wayutilu fi hadhihi aljilsa. Neno la jikariri tu hilo. Jatuliaje bwana, watu wasije katoka majasho bure sasa hivi. Anasema wayutilu hadhihi aljilsata, na aterefusha kikao hichi. Kule kasemaje kule nyuma? Kasema fi hadhihi aljilsa. Kwa hiyo wayaqulu huku nyuma kasema, kwa hiyo inakuwa wayaqulu fi hadhihi aljilsati, alafu huko mbele anasema wayutilu hadhihi aljilsata. Yani watu lazima ina lugha bwana, ibara hizo si mchezo. Wayutilu hadhihi aljilsata, na atarefusha kikao hichi, hatta takuna qariban min sijidatihi, mpaka itakuwa karibu na sijida yake. Tumesema kwamba kule nyuma tumetoka kwamba usahihi wa ahlul ilm anasema, au kama alivyosema Sheikh kwamba inatakana mtu afanye ukaribu baina ya al-arkan, baina ya nguzo, kwamba afanye ukaribu, asifanye moja kwa moja zikafanana, yani kiamu chake na ile rukuu yake zikaribiane kwa vile atavyozifanya, zisiwe sawa sawa wala zisiwe fupi, bali hii ndiyo sunna. Na kwamba mtu akawa hajakaribisha baina al-arkan, hii si sunna, bali au hii pia ni mukhalafatu sunna, bali ahlul ilmi wengine wanasema inakaribia katika bid'a, kwamba mtu hafanyi ukaribu baina ya nguzo. Wapo wanasema inakaribia katika bid'a na wapo wanasema khilafu sunna. Naam. Kwa hiyo Sheikh anasema wayutilu hadhihi aljilsata, na arefushe kikao hiki, hatta takuna qariban, mpaka iwe karibu min sijidatihi, na sijida yake. Thumma qala, kisha akasema as-sijdatu thaniya, sijida ya pili, masala nambari 118, anasema thumma yukabbiru wujuban, kisha analeta takbira, nalo hilo ni wajibu. Tumeelezea maelezo nyuma, wajibu wake inakuwa vipi, tumefafanua, haturejei tena. Thumma yukabbiru wujuban, kisha analeta takbira, nalo hilo ni wajibu. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 119, anasema wayarfa'u yadayhi, na atanyanyua mikono yake, maa hadha takbiri, pamoja na takbira hii, ahyanan, baadhi ya wakati. Tushaelezea hiyo kwamba wanachuoni makhtalifiana na ikhtilafu yao imekuja vipi, haturejei tena huko, tunapita. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 120 akasema wayasjudu sijidata athania, na anasujudu sijida ya pili, wa hiya rukunun aidha, na hiyo sijida ni nguzo vile vile. Qala rahimahullah, anasema rahimahullah, masala nambari 121 anasema wayasna'u fiha ma sanaa fil ula, na anafanya katika sijida yake hiyo ya pili ma sanaa fil ula, kama alivyofanya katika sijida ya mwanzo, vile vile alivyofanya Akasoma suratul Fatiha na vitu vingine, na hii atafanya vile vile. Qala rahimahullah, amesema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema jilsatul istiraha, jilsatul istiraha, kikao cha jilsatu alistiraha. Jilsatul istiraha ni kile kikao mtu ametoka katika sijida ya pili kisha anatulia hivi kidogo, kisha ananyanyuka juu, inaitwa jilsatul istiraha. Hichi ni kikao cha alistiraha, na kimeitwa istiraha kwa sababu mtu anastarehe kidogo pale, ndio maana inaitwa jilsatu alistiraha. Lakini hapa kuna maelezo kidogo ambayo naomba niyatoe katika hichi kikao. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili. Wapo wanaosema hii jilsatul istiraha imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo wanaosema haijathibiti. Na wapo wanaosema imethibiti, lakini wanafarikisha baina kabirin wa saghirin, baina ya mtu mzima ambao umri wake imeenda na baina ya kijana, yani mtoto mdogo ambaye umri wake haujenda, wanafarikisha. Kwa hiyo wale ambao na wapo wale ambao wanaona imethibiti na hawatoi tafriki, hawafarikishi. Kwa wale ambao wanaona kwamba kikao hichi hakijathibiti, wanasema hadithi yake hii ni dhaifu, haijathibiti. Na wapo wale ambao wanaona imethibiti, au wale ambao wanaona imethibiti wanasahihisha hadithi yake. Na wale ambao wanatoa tofauti baina mkubwa na mdogo, au mtu mzima na kijana, wanasema mtu mzima atakaye kikao kwa sababu yeye pengine hawezi kunyanyuka moja kwa moja, kwa hiyo anakaa akili kama kujiandaa kunyanyuka juu. Na kijana haruhusiwi kikao hichi kwa sababu yeye anaweza kunyanyuka moja kwa moja, kwa hiyo sikae hichi kikao. Chanifahamu? Na wale ambao wanaona kwamba hakuna tofauti baina ya mdogo na mkubwa. Sasa as-sahih wallahu a'lam kwamba hakuna tofauti baina ya mdogo na mkubwa na kikao kimethibiti, mtu akajilisa tu alistiraha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema, au wale ambao wanaosema haijathibiti hii hadithi wanasema hadithi nyingi zimekuja haijataja jilsatul istiraha, imekuja riwaya moja imetaja jilsatu alistiraha. Unafahamu eh? Na wanasema kwamba hii jilsatul istiraha imetajwa na riwaya moja, kwa hiyo sisi tunafuata zile riwaya nyingi na hii riwaya moja ni dhaifu, hatuifuati. Na wale ambao wanaofarikisha, wale ambao wanafarikisha baina ya mtu mzima na mtoto mdogo, wanasema jilsatul istiraha imepokelewa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko tayari katika utu uzima, ndio ikapokelewa hii riwaya. Ndio maana wanatofautisha baina ya mtu mzima na mtoto mdogo, kwamba mtu mzima ndo akae, sababu ilipopokelewa hadithi wakati wa mtume huo, na mtoto mdogo asikae au kijana asikae, anyanyuke. Na wale ambao wanaosema hii imethibiti hii hadithi wanaosahihisha, kisha wanaitilia nguvu katika hadithi ya yule ambaye mtu alikosea swala yake, Mtume swalla sallam anamwambia rudi tena ukaswali, rudi tena ukaswali. Wanasema imekuja baadhi ya riwaya, na riwaya hiyo ni kutoka Abu Huraira, wanasema Mtume sallam alimfundisha jilsatal istiraha. Kwa ni dalili yao pia hiyo, wanatilia nguvu ile riwaya. Ndio maana wanasema inafaa kukaa jilsatul istiraha, wala hakuna tofauti baina mtu mzima na mtoto mdogo, kwa sababu imethibiti kutoka Mtume sallam kwamba alimfundisha yule mtu alikosea swala yake jilsata alistiraha. Wallahu a'lam, na hii ndio sahihi kwamba jilsatul istiraha mtu anakaa, na ndio maana al-Allama al-Albani hapa akataja. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, masala nambari 122, akasema fa idha rafa'a ra'sahu, atakaponyanyua kichwa chake, mina sijidati thaniya, kutoka katika sijida ya pili, wa arada nuhudha, na akataka kunyanyuka, ila rak'ati thaniya, kuelekea katika raka ya pili, kabbara wujuban, atapiga takbira na jambo hilo ni wajibu. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 123 akasema wayarfa'u yadayhi ahyanan, na atanyanyua mikono yake baadhi ya wakati, na hilo tushalitolea maelezo nyuma. Qala, akasema katika masala nambari 124 akasema wayastawi qabla an yanhada, na atakuwa sawasawa, atafanya sawasawa, kabla an yanhadha, kabla hajanyanyuka, kabla an yanhadha, kabla hajanyanyuka, qaidan, hali ya kuwa amekaa kitako, ala rijlihi al-yusra, juu ya mguu wake wa kushoto, mu'tadilan, hali ya kuwa ni mwenye kuwa sawa sawa yeye, hali ya kuwa ni mwenye kulingana, ni mwenye kuwa sawa sawa, hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhi'ihi, mpaka urejee kila mfupa sehemu yake, atafanya hivyo. Thumma qala rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha akasema rahimahullah, arrak'atu thaniya, rakaa ya pili, masala nambari 125, anasema thumma yanhadhu, kisha ananyanyuka, mu'tamidan ala al-ardi, hali ya kutegemea katika ardhi, biyadaihi, kwa mikono yake. Ahlul ilmi hapa kuna maelezo ambayo wanayatoa, na maelezo hayo yametokana na ile khilafu iliyokuja baina ya wanachuoni katika jambo hili. Wapo wanaosema yule ambaye anaruhusiwa kutegemea mikono katika kunyanyuka ni yule ambaye alikaa jilsatu alistiraha. Yule ambaye alikaa jilsatu alistiraha akinyanyuka basi atategemea mikono, atakuja juu. Na yule ambaye hajakaa jilsatu alistiraha basi akinyanyuka atanyanyuka moja kwa moja, hana haja ya kuweka mikono. Na wapo wale ambao wanasema mtu atafanya analolitaka, akitaka yeye kuweka mikono kunyanyukia ataweka, asitaka asipotaka basi yeye hatoweka mikono kunyanyukia. Wallahu a'lam. Kwa Sheikh anasema kisha atanyanyuka hali ya kuwa ametegemea mikono yake juu ya ardhi, almaqbubataini, iliyokunjwa, kama yakbiduhuma, kama anavyoikunja hiyo mikono, alajinu, mkandangano, ila rak'ati thania, kuelekea katika raka ya pili, wa hiya ruknun, nayo hiyo raka ya pili ni nguzo. Kadhalika hapa pia kuna tafsiri baina ya almasail. Wapo ahlul ilmi ambao wanaona hii kuweka mikono ka alajin, sawa. Wao wanasema, wapo wanasema hii haijathibiti. Kwa sababu gani? Wanasema haikutajwa katika al-ahadith hii al-ajin, wanasema haikutajwa. Na wapo wanaosema hadithi hii ni sahihi, sio dhaifu. Wale ambao wanakataa hilo wanadhoofisha ile hadithi. Na wapo wanaosema hadithi ni sahihi, sio dhaifu, sawa. Wapo wanaosahihisha hii hadithi wanasema sio dhaifu, hadithi ni sahihi. Kwa hiyo mtu akinyanyuka sasa atanyanyuka kama vile anavyoweka mkandangano. Na katika ada tumezoea mkandangano akikanda na kanda hivi, kwa nyanyukia hivi, sababu mkandangano mikono huwa anaweka hivi, tanyanyukia hivi. Hii kunyanyuka kama mkandangano, jambo la kwanza. Jambo la pili, tukirudi kwa wale ambao wanasahihisha hii hadithi ambayo imetajwa ndani yake al-ajil, mkandangano, wamekhtalifiana mkandangano anakuwa vipi. Wapo waliosema kama hivi nilivyoekamie mfano wake kwamba mkandangano wa kikandangano mikono yake, kwa hiyo mtu atanyanyukia hivi. Na wapo wanaosema hailazimishi mkandangano kwamba lazima akandia unga hivi, anaweza akakanda hivi. Kwa anasema ananyukia katika matumbo yake ya mikono. Haya, wasahih, Allahu a'lam, mtu akinyanyuka katika matumbo yake ya mikono ni sawa, akinyanyukia hivi ni sawa, wallahu a'lam. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 126, anasema wayasna'u fiha, na anafanya katika hiyo rakaa ya pili, ma sanaa fil ula, vile alivyofanya katika rakaa yake ya kwanza. Qala rahimahullah, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 127 anasema illa annahu, isipokuwa yeye, la yaqra'u fiha, hatosoma katika hiyo raka ya pili dua al-istiftah, hatasoma dua ya kufungulia swala, hatasoma dua ya kufungulia swala katika raka ya pili.
Raka ya kwanza anasoma dua ya kufungulia swala, tushatangulia kwa kuelezea. Lakini raka ya pili tofauti wake hatosoma dua ya kufungulia swala. Sawa eh? Naam, lakini mambo mengine aliyobakia atafanya kama alivyofanya katika raka ya kwanza. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 128 anasema wayajaluha, na ataijalia hiyo raka ya pili aksara min arrak'ati alula, ni fupi zaidi kuliko rakaa ya kwanza. Asijakafanya raka ya kwanza na raka ya pili sawa sawa, au raka ya pili akaifanya kubwa, raka ya kwanza akaifanya ndogo, la. Na tulitoa maelezo katika darasa iliyopita, tulisema baadhi ya maimamu unakuta raka ya kwanza anasema qul huwallahu, raka ya pili anasema suratul Baqara. Hisi huyu imamu sio fakihi. Nataka raka ya kwanza aifanye refu, raka ya pili aifanye fupi kuliko ile raka ya kwanza, yani aifupishe, tofautiane ile raka ya kwanza. Qala rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema rahimahullah, aljulusu litashahhud, kukaa kwa ajili ya atashahhud. Qala, amesema masala nambari 129, anasema fa idha faragha min arrak'ati athaniya, atakapomaliza katika raka yake ya pili, faqa'ada litashahhud, akakaa kwa ajili ya tashahhud, wa huwa wajibun, na hilo ni wajib. Thumma qala, kisha akasema 130, wayajlisu muftarishan, na atakaa kikao cha aliftirash, kama sabaqa baina sijidataini, kama ilivyotangulia baina sijida mbili. Tulionyesha hapo iftirash ni ipi, ile tulizungumzia aliftirashu na kikao cha aliqa'u, tukazungumzia baina ya sijidataini. Hapa atakikaa vile vile katika atashahudi alawwal. Ndio maana hapa unakuta makosa baadhi ya watu wanaoswali, unakuta swala na rakaa mbili, pengine swala alfajiri au anaswali sunna, halafu yeye anakaa kikao kile cha tashahudi ya mwisho kile anakalia nini hivi, kwa swali na rakaa mbili. Makosa wengi wanaswali hivi kikao swala yote ni rakaa mbili, ikiwa faradhi ikiwa ya sunna, mtu haruhusiwi kikao chingine katika tashahudi isipokuwa kile hichi kikao cha aliftirash peke yake. Na swala yote ni rakaa tatu na rakaa nne, kikao cha mwisho au tashahudi ya mwisho haruhusiwi kikao chochote isipokuwa kile kikao cha kukalia kalio lake hili. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 131 akasema lakini la yajuzu al-iqa'u, haifai kukaa kikao cha al-iqa'a huna hapa, yani katika ile tashahudi ya kwanza. Baadhi ya watu katika tashahudi ya kwanza hawakai iftirash, wanakaa kikao cha al-iqa'a, wanakalia vile visigino vyao kama tulivyoonyesha. Haya ni makosa. Qala, anasema 132, anasema wayadau kaffahu al-yumna, na anaweka kiganja chake cha kulia ala fakhidhihi, juu ya paja lake, wa rukbatihi al-yumna, na goti lake la kulia, wa nihayatu mirfaqihi al-ayman, na mwisho ya fundo zake ya kulia, ala fakhidhihi, juu ya paja lake, la yubiduhu anhu, haiweki mbali nalo hilo, haliweki mbali nalo hilo. Mfano wake ustaz tuonesha, pengine watu wanaweza kawachanganya hayo maneno. Tuoneshe mfano tuone. Tunaanza hapa, wayadau kaffahu al-yumna ala fakhidhihi, wa rukbatihi al-yumna, anaweka mkono wake wa kulia juu ya paja lake na goti lake la kulia. Unakaa uje mpaka hapa, usipinde, nyoka sasa. Wewe weke tu mkono kama una relax vile, relax yani umepinda mkono upande huu. Huu unakuja mpaka hapa, ndio maana yake. Huu ukasema anaweka hapa juu ya nini? Juu ya paja lake, sawa eh? Halafu na goti lake, tumeelewana? Huu kaf kasema ala fakhidhihi wa rukbatihi al-yumna. Kwa hiyo huu unakaa hapa paja lake na goti lake, kwa maana huu akikaa hapo unakuwa uleta mpaka hapa mwisho.
Alafu hiyo sheria si mbona unaona nini eh? Kwa unakuta huu uko baina ya goti na paja. Goti li hapa nalipata, paja lile pale nalipata. Halafu mbele akasema wa nihayatu mirfaqihi al-ayman, sawa, na mwisho wa fundo zake za kulia hizi, ala fakhidhihi, juu ya paja lake. Kwa maana hizi zinakaa kama mbele mpaka mwisho, hizi fundo hizi mwisho hapa zinakaa. Sawa, na huu wa huu unakaa hapa. Una relax tu, hupindi kama kawaida, lakini unakaa hapa. Halafu hapa akasema la yubiduhu anhu, haepushi hilo, la yubiduhu anhu, haepushi hilo kutokana na nini? Ha? Kutokana na huo mweko, na kutokana na huo mweko wa kuweka. Yaani haepushi kuweka huo mkono wake unapotakikana kuweka na kutokana na huo mweko, hauepushi huo. Tumefahamiana au bado? Eh? La yubiduhu anhu, haepushi, sawa, la yubiduhu, haliepushi hilo la kuweka hivyo alivyoambiwa aweke, anhu, kutokana na huo mweko. Tumeelewana? Huo mweko wa kufanya nini? Wa kuweka huo mkono. Umefahamiana au bado? Eh? La yubiduhu, haliepushi hilo, dhamira rejea huko, anhu, kutokana na hivyo hivyo alivyoambiwa aweke. Naam. Unakaa hapo hapo eh? Naam, safi sana. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 333 akasema wayabsutu kaffahu al-yusra, na atakunjua mkono wake wa kulia, ala fakhidhihi, juu ya paja lake, wa rukbatihi al-yusra, na goti lake la kushoto. Haya, tuonyeshe na hivyo. Unapinda. Unapinda shekh. Kae tu kama hivi. Maana ninavyokaa, maana sipindi. Sipindi. Huu unaonyosha hapa, unakaa. Upindi unakaa sasa, una relax tu hivi. Huu unaonyosha. Na riwaya nyingine zimekuja kana kwamba unakamata ile goti. Unashusha chini kidogo kana kwamba unakamata. Kwa hivyo wanavyokaa. Tofauti na watu walivyofanya mazoea hawakai hivi. Mtu kote akaa hivi. Au mwingine akaa yote anaenda. La. To. Ha? Hii sehemu ya mwisho? Ha? Hii ibara. Ah. Elekea huko unaambiwa. Unaambiwa elekea huko. Naam, anasema wayadau kaffahu al-yumna, na ataeka mkono wake wa kulia, ala fakhidhihi, juu ya paja lake, wa rukbatihi al-yumna, na goti lake la kulia. Sehemu ya kwanza hiyo. Wa nihayatu mirfaqihi al-ayman, sawa, wa nihayatu mirfaqihi al-ayman, na mwisho wa vifundo vyake vya kulia au vya mkono wa kulia, ala fakhidhihi, juu ya paja lake, la yubiduhu, haliepushi hilo, anhu, kutokana na huo mweko. Umeelewana? Oh, jamaa kashakaa huko eh? Aha. Thumma qala, kisha akasema wayabsutu kaffahu al-yusra, na atakunjua mkono wake wa kushoto, ala fakhidhihi, juu ya paja lake, wa rukbatihi al-yusra, na goti lake la kushoto. Ukasema mikono inakaa hivi. Aha. Naam. Kondo kama hivyo anavyokaa. Sawa? Anakunjua mkono wake wa kushoto juu ya paja lake na goti lake. Maana wako unanyoka, wako unakaa hapo. Huo ndio mkono unatakana kukaa. Tayib. Jazakallahu khairan. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 134 akasema wala yajuzu an yajlisa, wala haifai kukaa mu'tamidan ala yadihi, wala yajuzu an yajlisa mu'tamidan ala yadihi, Wala haifai kukaa yeye mwenye kuswali mu'tamidan, hali ya kuwa yeye ni mwenye kutegemea ala yadihi, juu ya mkono wake, akakaa kwa kutegemea mkono wake, haifai hivyo. Wa khususan, na hasa hasa al-yusra, mkono wake wa kushoto. Na Sheikh amesema hususan kwa sababu imekuja hadithi kukataza kuegemea mkono wa kushoto, ndio maana akasema hususan, hasa hasa wa mkono wa kushoto, lakini haifai kuegemea katika swala mkono wote, lakini hasa hasa mkono wa kushoto, sababu limekuja katazo katika hilo adhana. Qala rahimahullah, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, tahrikul isba. Kwa nini imekuja vipi huko? Ha? Wewe isba. Ha? Kwenye chapa za zote imekuja hivyo. Anasema rahimahullah, tahrikul isba, kutikisha kidole, wanadharu ilaiha, na kukiangalia hicho kidole. Mtu akatoa shahada kisha akatikisha kidole, yuko katika at-tashahhud. Ndio hili analozungumzia hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema rahimahullah, masala nambari 135, anasema wayaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, na atavikunja, wayaqbidu, na atavikunja asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, vidole vyake vya mkono wa kulia vyote atavikunja. Wayadau ibhamahu, na ataweka kidole chake cha gumba. Wayadau ibhamahu, na ataweka kidole chake cha gumba ala isba'ihi alwusta taratan, na ataweka kidole chake cha gumba ala isba'ihi alwusta taratan, juu ya kidole chake cha kati muda mwingine. Shekhe muonesha mfano, anaweka kidole chake cha gumba juu ya kidole chake cha kati, anaweka vipi? Ha? Onyesha shahada kabisa hapo. Wewe tuweka mkono hapo hivi. Vipi? Weka juu wapi? La, mbona umefunga nini? Hii hali ya pili tunazungumzia hapa, ndio hali ya kwanza. Hii kidole cha gumba hichi juu ya nini? Kidole cha kati si hichi, alusta, juu yake hapa. Hii hali ya kwanza. Kisha akasema nambari 136 anasema hivi, wataratan, na muda mwingine yuhalliku bihima halqatan, ataweka duara kwa vidole vyake viwili, kipi na kipi? Cha kati na cha gumba, atafanya duara. Umeona hali ya pili, hali ya pili hapa, hii ndio hali ya pili, kwa maana duara hii halqatan, hii hali ya pili. Kwa hali ya kwanza ataweka hapa juu, hali ya pili hapa, kisha atatoa shahada. Wataratan, na muda mwingine yuhalliku bihima halqatan, ataweka duara kwa vidole vyake viwili, cha gumba na cha kati. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 137 anasema wayushiru, na ataashiria biisba'ihi sababa, kwa kidole chake cha sababa hichi, kidole cha sababa, biisba'ihi sababa, na kidole chake, kwa kidole chake cha sababa, ila alqibla, qibla ataashiria hivi kuelekea huku qibla. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 138 anasema wayarmi bibasarihi, na atarembea macho yake, ilaiha, kukitazama hicho kidole. Katika unyoshaji wa kidole hapa usahihi ni mtu kukitazama kidole wakati anatoa shahada, si kutizama mbele wala juu, kukitizama kidole. Fundisho hili wengi watu wanalikosea, na yote yanatokana kwamba watu hawataki Kusoma. Watu wakisoma wataelewa swala ya Mtume, Mtume alikuwa akiswali vipi, lakini bila kusoma huwezi kuelewa na uweza ukapinga. Sasa ndio yule mshairi anasemaje? Anasema atana anna sahala dhamma jahala uluman laysa yadrihinna sahalu uluman law daraha ma qalaha walakinna ar-ridha bil jahli sahalu. Anasema atana anna sahala dhamma jahala, imetujia habari ya kwamba Sahal amezungumza kwa ujinga uliokuwa mkubwa sana. Uluman, amezungumza elimu laisa yadrihinna sahalu, elimu ambazo Sahal yeye mwenyewe hazijui. Uluman law daraha, elimu laiti angezilijua huyu Sahlu, ma qalaha, singezichukia wala singezilipinga. Walakin ar-ridha bil jahli sahlu, lakini kuridhia ujinga ni jambo jepesi kwa Sahal. Ndio maana akapinga hizi elimu. Kwa hiyo watu wanaposoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wataelewa Mtume alikuwa anaswali vipi, basi na kuisoma hawaelewi. Thumma qala, kisha akasema, masala nambari 139 anasema wayuharrikuha, na atakitikisha hicho kidole, yad'u biha, ataomba min awali tashahudi ila akhirihi, ataomba mwanzoni mwa shahada mpaka mwisho wake. Yad'u biha, kwa maana ataomba katika kidole kinafanya nini hicho? Natikishika hicho, ndio maana yake. Yad'u kasema sasa hapa akasema wayuharrikuha, na atakitikisha hicho kidole. Yad'u biha, ataomba dua. Sanafahamu na hali yake hicho kidole kinafanya nini? Anaomba dua pamoja na hicho kidole chatikishika. Min awali tashahudi, kuanzia mwanzoni mwa tashahudi, ila akhirihi, mpaka mwishoni kwake. Kidole anakitikisha huku anaomba dua. Na si kama anaofanya baadhi ya watu mpaka anatoa salamu inanitikisha hii. La, si sawa. Na pia kuna utikishaji wake, si kama anaofanya baadhi ya watu anapiga sasa kama nyumba hivi. Au mwingine anatikisha mwanzo alafu pale anatoa ashhadu an la ilaha illa Allah, anakutakisha juu, afa analeta hapa chini. Sasa sijui wengine anasema eti ndio ibilisi unamtwanga. Sijui kuna mwanachuoni alomtangulia katika hili anasema ibilisi ukipiga ibilisi unamtwanga. Utikishaji bwana, kutikisa sio kuchezesha. Kiswahili jamani, ni utikishaji tu, inatikisika tu kidole, lakini sio la utikishaji kile kinatikishika hivi, na sio utikishaji huo. Sasa hapa kuna masala ambayo wanataja ahlul ilmi katika swala hili, katika swala la kutikisha kidole. Wamekhtalifiana ahlul ilmi katika hili swala. Wapo wanaokubali kutikisha kidole na wao wanaokubali kutokana na hadithi imekuja katika swala la kutikisha kidole. Na hadithi amepokea bwana mmoja anaitwa Zaid ibn Qudama. Zaid ibn Qudama. Wanasema ni hadithi sahihi, imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama al-Allama al-Albani hadithi hii anaikubali, anasema hadithi ni sahihi na inafaa kutikisha kidole katika swala. Na wapo ambao hawakubali kutikisha kidole katika swala katika wanachuoni, sababu yao ni hadithi ni dhaifu. Kwa nini? Wanasema hadithi ina shadh. Watu wanasoma mustalah al-hadith. Hadithi ina shadh. Na miongoni mwa masharti ya hadithi iliyokuwa sahihi wanasema nani tuambia lipi hadithi sahihi?
رواه عادل تام الضبط السند المتصل وسلم من الشذوذ وعلة القائل.
Naam. Aiwa. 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 Hii ndio hadithi sahihi. Kwamba yule ambaye alipokea mtu mwadilifu, tamu dhabt, hifadhi yake imetimia, bisanadin muttasilin, kwa isnad muttasilin iliyoungana, wasalima min ash-shudud mahallu shahid, na ikasalimika na shadh. Shadh maana yake ni mukhalafa. Mukhalafa unakuja vipi? Kwamba wamepokea hadithi marawi waliokuwa wengi masika katika hii hadithi, kisha akajitokeza mwingine akapokea hadithi kama hii, lakini kuna ziada fulani ambayo hao hawakuipokea. Kwa hiyo akiangaliwa huyu na hawa ni hawa authaqu minhu, ni sika zaidi kuliko yeye, lakini ikaja na ziada ambayo hawa hawakuipokea. Hadithi inaitwa ni shadh, ina mukhalafa. Kwa hiyo miongoni mwa masharti hadithi iliyokuwa sahihi kwamba sio na shadh, sio na mukhalafa. Kwa wale ambao wanaidhoofisha hadithi hii ndio wanasema hakuna kutikisha kidole katika swala, wanasema hadithi ina shadh, ina mukhalafa. Mukhalafa wake kakhalifu watu walikuwa thika kuliko yeye. Sawa? Ndio maana wanasema hadithi hii ina shadh wala haifai kutikisha kidole katika swala. Sasa tukija kwa wale ambao wanasahihisha, wanakuja na radi nzito. Wanasema Ziyadatu min athiqa tuqbal, ziada inayotoka kwa mtu thika madhubuti inakubalika. Hiyo hoja ya kwanza, ndio maana anasahihisha hii hadithi. Sababu ya pili, Al-Allama Al-Albani wakati anawarudi hawa wenye kuipinga hadithi hii anasema ni dhaifu, anasema ukisema kwamba kanyoosha kidole na kutikisa, anasema hakuna tofauti, kwa sababu anasema kunyosha mkono hivi, anasema utatikisa japo kwa asilimia fulani, utatikisa kidogo kwa asilimia fulani, anasema hakuna tofauti baina ya kunyoosha na kutikisha. Sheikh Muqbil yeye anasema kama hadithi hii si hadithi shadh. Sheikh Muqbil anasema mimi sifahamu hadithi shadh katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo ni khilafu ya baina ya ahlul ilmi wal amru wasi'un, na jambo ni pana. Yule ambaye ataona kauli za wale ambao wanaosema kutikisha kidole katika swala hadithi yake ni sahihi na inafaa achukue, na wale ambao anaona kwamba hadithi ni shadh katosheka na hoja za wale ambao wanasema hakuna kutikisha kidole, basi achukue, kwa sababu amrun ijtihadi. Wanachuoni wamejitahidi, hawa wameona hivi, wamejitahidi vipi? Hakuna aya ya Qur'ani ndani yake hapa, ni kauli za ahlul ilmi. Na hatusemi kwamba hakuna kauli ya Qur'ani, ni maneno ya ahlul ilmi, kwamba tunawadogesha wanachuoni kwamba kila masala mtu akafanya hivyo hivyo. La, haya ni masala ya al-ijtihad. Masala ya ijtihad inaruhusiwa mwanachuoni kujitahidi akifikia hiyo daraja, la yuqallidu ahadan, hamqallidi yoyote. Na talibul ilmi mutamakini akiweza kusoma masail akaona kauli hizi za wanachuoni hawa wanasema hivi zina nguvu kwangu mimi, ndio nimeziona zina nguvu, anaruhusiwa kufanya hivyo. Na maneno ya Ibn Taymiyyah kwa wazi, wala sijakaa kama masaafika mambo ya ijtihadi wanakata watu. La, maneno ya Ibn Taymiyyah kwa wazi katika Majmuu al-Fatawa. Wala mtu aseme vibaya katika masuala ya ijtihadi. Ndio maana ukaona watu wanaichukia sasa salafia. Watu wamekuja kulingania salafia, elimu zao ndogo, mtu anakuja kulingania mambo ya khilafu, anaanza kugombanisha watu katika misikiti. Sheikh, mambo ya khilafu wanachuoni wakubwa ahlus sunna wamekhtalifiana, na hakuna hata mmoja alomkata mwenzake, yeye anakuja kukata watu. Sasa watu kiatajia salafi wanafikiri kama ukafiri fulani, kumbe da'watu salafi ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawalinganizi, wamekuja kuchafua akili za watu. Kwa mambo kama hayo jitihadi, ambapo jitihadi inafaa ndani yake, haifai watu kukatana na kugombana. La, masala ambayo watu watawaradi wenzao, mtu akaleta bid'a haina dalili, sawa, mtu kakhalif aslan min usuli ahli sunna, lakini mambo ya jitihadi tena wanachuoni wote wanakhtalifiana, wote ni watu wa kisalafi, hakuna mwanachuoni mtu bid'a. Unakata watu kwa nini? Siwe kama masuafi, kama masuafi kwa tabu bwana. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 140 anasema wala yushiru, wala hashiri biisba'i yadihi al-yusra, kwa kutumia kidole chake cha mkono wa kushoto. Tumesema anaashiria, lakini hashirii kutumia kidole hichi cha mkono wa kushoto. La. Qala, akasema katika masala nambari 141 akasema wayafalu hadha, na anafanya hili, wayafalu hadha kullahu fi kulli tashahhudin, na anafanya haya yote katika kila tashahhud. Muda bado upo umesha.